Ushindi ili tuongoze kundi, tumepata ushindi. Na ieleweke wazi, hatukihitaji kuongoza kundi ili tukacheze na vibonde. Kwenye hatua ya robo fainali hakuna kibonde, vibonde wote wametoka hatua ya makundi. Naomba nirudie hapo, tulihitaji kuongoza kundi, sio kwenda kucheza na kibonde. Robo fainali ambayo ina timu 8 ligi ya mabingwa na ina timu 8 kombe la shirikisho, hakuna kibonde. Vibonde ni timu 8 ambazo zimeondolewa kwenye ligi ya mabingwa na timu 8 ambazo zimeondolewa kwenye kombe la shirikisho. Hao ndio wanatengeneza umoja wa timu za vibonde, lakini huku kwenye robo fainali kila timu ni ngumu, lakini tulihitaji kuongoza kundi ili kusimika heshima yetu. Tulisema wazi kwamba sisi ndio timu bora kati ya timu zote ambazo zinakutana kwenye kundi A, hivyo ni vema tukamaliza kundi hili kwa heshima, kwa kuonesha ubora wetu. Lakini advantage ambayo tulikuwa tunaililia sana ni kwenda kuanzia ugenini kwenye robo fainali tuje tumalizie Benjamin Bigi. Kwa hiyo mechi tayari ilikuwa inaanza, wanasimba tukiwa na kinyongo, kwa sababu mechi nzuri kama hii unakosaje kuiona live? Lakini wachezaji wetu wakatambua ya kwamba mashabiki wao wako pamoja na wao na wafanye kila kinachowezekana kwa ajili ya kuipambania Simba yao. Na mimi naweza nikasema ya kwamba tangu tumeanza hatua ya makundi, inawezekana hii ikawa ndiyo mechi bora kweli kweli kuliko mechi zote ambazo tumecheza. Leo tumecheza mpira wa hali ya juu sana, tumecheza mpira wa kiwango kikubwa mno, tumecheza mpira wa maana kweli kweli. Ukitaka kuangalia hilo tazama nafasi ambazo tumezikosa, si kwa ubora wa mpinzani wetu, bali kwa makosa yetu sisi wenyewe. Lakini tulikuwa na uwezo wa kumtandika mpinzani wetu mabao yasiyopungua hata 5. Lakini yote kwa yote ndio football, mchezo wa makosa. Tumeondoka na ushindi wa magoli 2, tumetimiza malengo yetu kwa asilimia kubwa. Tulihitaji.